Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 nimetaja vipaumbele 14. Katika vipaumbele hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tunataraji kukusanya shilingi bilioni 677 milioni 621 laki moja na sitini na nane mia tatu tisini na senti 95. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 88 milioni 414 laki saba na elfu sabini na tano mia moja sabini na saba bila senti zinatarajiwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani makao makuu ya wizara. Shilingi bilioni 111 milioni 585 laki mbili na elfu ishirini na nne na mia nane ishirini na tatu bila senti zinatarajiwa kukusanywa kutoka katika hospitali. Shilingi bilioni 477 bilioni 621 laki moja na elfu sitini na nane mia tatu tisini na senti 95 zinatarajiwa kukusanywa kutoka katika mashirika yaliyo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa matumizi ya kawaida, wizara imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 502 milioni 951 laki tisa na elfu tisa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sawa na asilimia 41 ya bajeti tengwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 354 milioni 342 laki nne na elfu themanini na sita bila senti ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na taasisi zilizo chini yake, na kiasi cha shilingi bilioni 148 milioni 609 laki nne na elfu ishirini na tatu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo, wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 732 milioni 364 laki sita na elfu saba kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 59 ya bajeti iliyotengwa. Kati ya fedha hizo, fedha za ndani ni shilingi bilioni 430 milioni 298 na fedha za nje ni shilingi bilioni 302 milioni 66 milioni 66 laki sita na elfu saba. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zote ninazowaomba waheshimiwa wabunge kupitia bunge lako tukufu wanipitishie ili wizara iweze kutekeleza vipaumbele tulivyovipanga ni shilingi trilioni 1 bilioni 235 milioni 316 laki tano na elfu kumi na sita. Kwa bajeti yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, matumizi ya kawaida ni asilimia 41 na matumizi ya maendeleo ni asilimia 59.